Kwa nini unakataa kunisalamia kipenzi changu? Shida ni nini? Mimi nilikukataza nikakwambia usikuje kwangu, mimi huku, mimi nina bibi. Nilisema wewe tukue tukikutana tu huku kwa njia. Ni nini hapa kwangu jamani? Eh?
Mbona waniharibia maisha hivyo?
Nimekuharibia maisha wapi?
Wanipa mimba alafu wanikana mimi. Wazazi pia wamenikana. Unataka nifanye aje?
Ah, sasa wewe ukisema wewe ukijaribu kufikiria mzee kama mimi ati nimekuoa mtoto mdogo kama wewe mwenye bado ungali shule, italeta aje sense?
Wataka nifanye? Na mbona ulinikujia? Ulijua mimi ni mtoto wa shule?
Na wewe si ulikuja ukiwa na shida ya pesa, si mimi nilikuwa nakupa pesa.
Ulinipa pesa, nataka pia mapenzi.
Alafu kwanza kitu ingine yenye mimi nilikuambia, nilikupa pesa ya kumeza B2, nikakwambia tutumie kinga wewe mwenyewe, si ulikataa?
Hiyo kitu mimi siwezi nikatumia. Mungu alisema tusaani.
Na ndio maana
Si akusema eti tukinge.
unapata shida. Sasa wewe kama uko tayari kukuja hapa kwangu, utaweza kunywesha nyoka uji?
Sitaki kunywesha nyoka ya uji. Nataka nione huyo bibi yako ni nani aliyeniharibia maisha yangu ya elimu.
Alafu masharti yetu ya hapa utayaweza?
Sitayaweza.
Mimi unajua wakati huu ni wakati wangu wa kufariki. Mimi sijataka leo mtu anifuruke.
Cut.
Huu wakati mimi nataka tu nikufe alafu nifufuke kwa amani. Wewe unataka kuleta hapa mashida shida za nini? Wewe unajua mila za hapa kwangu, mimi natumia miungu. Mimi ni mtu ambaye kila mwaka tarehe kama hii lazima nikufe. Sasa ona vile
Mimi ni mcha Mungu. Mimi ni mcha Mungu. Hata ufe ufufuke na mila yako, mimi sina mila yako.
sasa hiyo najua ulikuwa unatumia pesa ambazo si za wacha Mungu.
Nina mila ya Yesu.
Cut.
Sasa mimi nakwambia kwa saa hii tafuta kijana ambaye anatamaa, tafuta wale vijana wadogo wadogo, waende uwasingizie hii maneno, ama upate aibu, kwa sababu mimi ni mtu mzee mzee mzee, miaka yangu imeenda. Mimi siwezi kubali kukaa na mtoto kama wewe. Unajua mimi ni single old man. Mimi sitaki maneno mengi, mimi saa hii nataka kuenjoy maisha yangu. Saa hii sitaki maneno ya kuvurugwa na wanawake. Tafuta kijana mdogo na utengeneze hii maneno. Na ukiendelea kusisitiza nitakufanyia kitu kibaya.
Ni sawa, nimekubaliana nawe. Wacha niende, lakini nimekuachia Mungu ndiye atakujibu.
We niachie Mungu. Lakini niachie Mungu, lakini ujue kwamba mimi nimetembea, mimi ni mzee ambaye nimetawala hii dunia. Mimi siko sawa. Ukitoka hapa piti yako kwa daktari pia akupime usikuwe maambukizo virusi. Ona huyu mtoto anataka kuleta shida. Mtoto anataka kuleta shida kwa mzee kama mimi siku ya kufariki kama hii. Kwe fearless nonsense, shapeless.
Ila siku nilikutana nao nilitaka nikwambie hivi, kuna mbuyu mwenye alikuwa amenihitaji, nikakutana naye, but akanipea mimba.
Acha niwaachie.
But yeye ananikeuka, imagine. Hapo naonaje?
Amekugeuka.
Amenikeuka jamani.
Amekugeuka.
Amenikeuka, nifanye aje?
Sasa huyu mbuyu anaishi wapi?
Sielewi mahali anaishi.
Uelewi mahali anaishi? Sasa inatakana tutampigia hesabu.
Sawa.
Tutampigia hesabu.
Dini yetu ya majini, ukiwa ati umetenda mema unafufuka baada ya siku 3, na ukifufuka unapata utajiri. Nikiwaza mambo ambayo nimefanya, moyo wangu unaniuma. Nimefanya usharati, nimefanya mambo mabaya, sijui kama nitafufuka ukweli. Sijui kama nitafufuka. Sijui kama nitafufuka. Sijui kama nitafufuka. Sijui kama nitafufuka.
Ai, nahisi uwepo wa mtu, na huyu mtu ni wa chama chetu. Ni kama amekuja kuniua. Itabidi niingie kwa nyumba kwanza.
Utanipigia hesabu.
Sawa, ndio nimeonelea kwamba si ukanikubali tu tukaende tukaishi nawe.
Sasa nyumbani, unajua sasa nyumbani kwetu kila mtu amesoma. Wanatakanga mtu ambaye amesoma. Unaona? Sisi kila mtu ako na madigrii, madiploma. Sasa kama wewe hujasoma ni ngumu sana.
Wajua nini? Ndoa haina mapenzi, ndoa haina kusoma, haina elimu.
Huko kwetu wanataka tu wasomi peke yao.
Wanataka wasomi.
Wasomi peke yao.
Na kwa Mungu pia utakuwa msomi.
Sasa wewe acha nikwambie, lazima usome ndio ukuje kwetu. Kwetu kila mtu amesoma.
Kwa hiyo sasa nitafanya aje?
Ona, ngoja. Sasa unaenda wapi saa hii ukitoka hapa?
Si mimi naenda tu, sijui hata heri niende nikafe.
Ukukufa wewe msichana mrembo hivi unaenda kukufa saa hii?
Sasa nifanye aje na umenikataa na wewe?
Ah, wewe acha bana, fikiria bana, fikiria vizuri. Fikiria vizuri. Fikiria vizuri. Unataka kukufa saa hii wewe mrembo hivi, kupoteza saa hii tutapata wapi mwingine?
Sasa nataka nife sababu nitaishi na nani? Nitaishi na nani? Nitaishi na nani mimi?
Huyo mzee tunaweza enda kwake saa hii.
Tunaweza enda kumuona.
Ama wacha fanya hivi. Hiyo mimba ni ya miezi ngapi?
Ni moja tu.
Fanya hivi, mimi nitakuchukua nikupeleke nyumbani. Alafu tukifika huko unafanya tu kile nitakwambia. Kile sitakwambia usifanye, sawa?
Sawa.
Nitakuchukua nikupeleke nyumbani.
Asante sana.
Nitakuchukua.
Asante sana.
Sawa.
Yeah.
Sasa unaona kile nilikuwa na
Naona saa zangu za kukufa zimefika. Mababu naona wananikujia. Nimejua umekuja kunimalizia. Wakati wangu wa kufa mbona umefika hivi haraka bana? Mi nimesema leo wacha tu ni relax hapa nje. Nashangaa. He? Na leo nitafufuka kweli? Nitafufuka kweli surely?
Kijana, unajua umeenda kinyume na masharti.
Lakini si mungenisamea kidogo.
Itabidi umekufa kwa muda wa siku 3 ndiposa ufufuke tena.
Sina.
Na wakati mwingine ukirudia makosa kama hiyo, ukifa utaenda ukiendanga hivyo.
Nashukuru sana mkubwa katika chama hiki. Nakumbuka nikiingia kwa hii chama nilikuwa nabebea watu maji kama mseka mseka, lakini imebadilisha maisha yangu. Kwa sasa hivi.
Kijana, wacha mdomo.
Samahani mkubwa, sitarudia.
Hiki ndio chakula chako cha sasa.
Haya ndiyo malipo ya kwenda kinyume na sheria.
Wazee, vijana, akina mama, tunamshukuru kwa uwepo wenu. Mmekuja wakati mgumu. Tunajua Mungu atasimama na sisi. Tumeshukuru pia mmechangisha pesa ambazo zitaweza kusaidia watu waliosalia, na nawashukuru sana kwa uwepo wenu, kwa kukuja wakati huu mgumu. Najua Mungu atasimama na sisi na kila kitu kitakuwa sawa. Asanteni.
Karibu.
Okay. Kwa wakati huu tumechanga, tumefikisha shilingi 50,000 ya kusaidia hii familia yenye imebaki. Na kwa nataka muendelee kwa hiyo hiyo kuchanga changa ili tufikishe kama 100,000 hapo. Maybe inaweza tusaidia. Naona watu.
Kwa sawa.
Hebu tujaribu tu.
Hamjambo.
Hatujambo.
Mandugu, wazee, vijana, nimewasalimia.
Sauti, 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 sauti.
Wakati huu ni mzuri, lakini tena ni mbaya. Huyu mwenye amekufa ni jirani yangu. Ako na watoto wadogo, nitakana tusimame nao tuwasaidie. Bibi yake ako, lakini tutawasaidia. Tutachanga pesa, ikifika 200,000 tutajua venye tutafanya. Asanteni.
Haya.
Nashukuru sana kwa kuja kwenu kuungana pamoja na sisi katika matanga haya. Huyu ambaye amekufa ni rafiki yangu wa karibu, tena jirani, na tumekubali kusimama na familia ambayo imebaki. Kwa hivyo tusaidiane kwa upande wa vyakula, hata kulea hawa wadogo, tusaidiane pamoja tuone kwamba hawa familia inabaki ikiwa sawa sawa. Asanteni.
Karibu. Karibu sana.
Tutaenda, tutaenda kwa baba, tutaenda,
Oh. Tutaenda, tutaenda.
tutaenda, tutaenda kwa baba, tutaenda. Tuko katika hatua za mwisho na tunamalizia. Kwa hivyo nawaomba mtulie.